Mwadhamu Sheikh wa Mkoa, tunachukua nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa upendo na baraka alizotujalia siku ya leo kwa kufika kwako kuja kushiriki nasi katika ziara yako hii. Mwadhamu Sheikh wa Mkoa, kata ya Makuro inayo misikiti ya Ijumaa 9 ambayo ni Makuro, Hidaya, Rahmani, Galunyangu, Mikuyu, Matumbo, Hoku, Mkenge na Nusura. Mwadhamu Sheikh wa Mkoa, kata yetu ya Makuro inayo waumini wapatao wa Kiislamu 12,392 ikiwa meni 5712 na K 6680, wenye uwezo wa kufanya kazi ni 5002. Dira ya kata, tunayo dira elimu, uchumi na utawala bora. Elimu, Mwadhamu Sheikh wa Mkoa, katika elimu tumejenga madarasa katika misikiti yote 8 isipokuwa msikiti mmoja mpya wa Nusura Kambi ya Dagaa ambao umefunguliwa mwaka huu. Madrasa hizi zinaendelea kufundisha na nyingine bado ziko kwenye maandalizi ya kufungua madrasa. Uchumi. Mwadhamu Sheikh wa Mkoa, katika uchumi kata hii imejiwekea malengo ya kupata ekari 5 5 kwa kila msikiti na tayari zoezi hilo limekamilika misikiti yote 8 ambayo sawa na ekari 40 na kata inayo ekari 18 na nusu. Na lengo la kata ni kupata ekari 25, bado ekari 6 na nusu. Na mpaka sasa jumla ya ekari zote za misikiti na kata ni ekari 58 na nusu ambazo zote zimelimwa zao la mahindi. Pia kata hii inayo ofisi ya kata ambayo inaendelea kufanya kazi na hatua za ukamilishaji zinaendelea. Pia kata hii inayo gari aina ya Noah yenye namba ya usajili T 684 DXT ambayo inaendelea kufanya kazi za kiofisi na za kusaidia jamii ya Makuro kwa ujumla. Pia kata hii katika mwaka 2022 hadi 2023 tulijiwekea malengo ya kununua mashine ya kusaga na kukoboa katika misikiti minne ambayo ni Makuro, Idil Fitri, Mkenge, Tamasha, Hidaya, Idil Haji na Matumbo Maulidi. Na tulifanikiwa kwa 100% na kuchangia zaidi ya shilingi milioni 5 kwa kila sherehe. Na mashine hizi zimenunuliwa zote. Makuro imeanza kufanya kazi, Mkenge iko hatua ya kukamilika na kuanza kufanya kazi, Matumbo pia iko hatua ya kukamilika na kuanza kufanya kazi, Hidaya pia iko kwenye hatua ya ukamilishaji. Pia katika mpango kazi wetu wa mwaka 2023 2024 ni ununuzi wa mashine katika misikiti minne ambayo ni Tapa, Mikuyu, Idul Fitri, Rahmani, Tamasha, Nyota Njema, Galunyangu, Idul Haji na Nuru Mpoku Maulidi. Katika sherehe hizi tumejiwekea pia malengo ya kupata zaidi ya shilingi milioni 5 na tayari tumefanikiwa kununua mashine katika misikiti miwili Tapa, Mikuyu na Rahmani kwenye sherehe mbili za Idul Fitri na Tamasha. Bado Nyota Njema, Galunyangu, Idul Haji na Nuru Mpoku Maulidi. Na mpaka sasa mashine za kusaga na kukoboa ni 6 na bado 3 ikiwemo Nusura, Kambi ya Dagaa, msikiti mpya. Tunategemea kwenye mpango kazi wa mwaka 2024 2025 utapangiwa kununua mashine hii. Hii yote ni kuwezesha uchumi wa kata ya Makuro na misikiti kusonga mbele.
Sasa msitumike kwa ajili ya manufaa ya wanaogombea. Hatukatai, kila mwananchi anayo haki ya kugombea nafasi yote anayoitaka. Kumwomba Mwenyezi Mungu atuletee viongozi wale ambao kwamba waadilifu. Hii ndiyo kazi yetu, lakini sio kazi yetu sisi kupiga debe na kutengeneza mazingira kwa ajili ya wagombea wa ubunge, udiwani, sio mahala pake. Rais wajibu wetu kumsemea, wala huwezi kuniziba mkono kwa sababu fama jazao ihsani illa ihsani, hapana malipo ya wema isipokuwa na sisi tuna wajibu wa kumtendea wema Mama Samia, mabarabara, mashule, mahospitali. Hebu tazama wewe miradi aliyokuwa ameisimamia Mama Samia, tena katika kipindi kigumu, hakuandaliwa au aliandaliwa? Hakuandaliwa. Halafu kaweza kuvaa viatu vya mzee Magufuli, miradi yote aliyoiacha Mheshimiwa Magufuli, maana yake Mama Samia yote kafanya nini? Hajatetereka hata kwenye mradi. Mama Samia anatoa fedha, na huu mmoja wenu nyinyi hamjazuiliwa kikundi chenu hicho kupata hizo fedha mkaendesha mambo yenu. Tuwasiliane, tuelekezane namna gani Ya nyinyi kuweza kupata vikundi vyenu hivyo, kupata fedha za kukopesheka mkaendesha miradi yenu. Bwana Makuro, baada ya kupata mashine za kusaga unga mtama Embu, mkoa wetu wa Singida una zao maarufu, zao la alizeti, zao la biashara, biashara kubwa Embu. Na hii ni fursa, tutafuteni eneo miongoni mwa maeneo tulionayo, ndani ya ile eneo tujenge kiwanda, ndani ya ile eneo tuchukueni mashine za kukamua mafuta ya alizeti, ambao sisi Waislamu ndio kitakuwa kiwanda chetu hicho. Tunakwenda kuchukua alizeti zetu tunapeleka kwenye kiwanda chetu, tunakamua alizeti kwenye kiwanda chetu kwa nembo ya kwetu sisi, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, kiwanda cha mafuta Makuro, tunakopeshana wenyewe. Haya mambo yanawezekana. Na hili pia, nyinyi mmetaka trekta, na hili pia liwekeni kwenye agenda.
Kwa hiyo tunayoyafanya, tunayoyashusha sisi serikali, tunapoyapokea kwa mama yetu Samia Suluhu Hassan, waumini wetu wanayapokea na kuyatekeleza. Hali kadhalika unavyoyatoa wewe baada ya kutoka kwa mufti, na wao wakituletea sisi tunawasapoti, na ndio maana umeona cheni hii inaendelea na kata yetu inaendelea kumeremeta. Mheshimiwa Shehe wetu, niseme kwamba sisi, wewe uliyeyaona, wewe ndio unapaswa utuambie, utukosoe, ambapo tumeteleza utuunganishe na utushauri tufanye nini ili kuendelea kusonga mbele zaidi kwenye kata hii. Niwapongeze viongozi wetu, mwenyekiti wa mtaa pamoja na shehe wa mtaa na kamati yake kuanzia kata kushuka chini kwa kazi wanazoendelea kuzifanya.
Mimi ni mlezi wa kata hii, kwa hiyo tunaaminiana vizuri. Kwa kifupi, shughuli yangu ni kuunganisha baraza la mashehe na halmashauri. Mimi ni daraja, shekhe anapita huku, mwenyekiti naye anapita huku. Kwa hiyo daraja ambayo hawezi kapeperuka. Ndio maana mambo yanakwenda vizuri. Mahali pa kushauriana, basi tunakutana kwa wote, tunashauriana. Jambo ambalo lipo ambalo pengine nataka nikuombe, moja, haya mashine ambayo umeyatembelea, mashine matatu ambayo yamechimbiwa tayari, wacha hili ambayo limewaka, ni ya muda mrefu yamechimbiwa, yani tumenunua new brand dukani na yako vizuri, yani kila kitu. Maana yake tumeshindwa, hawa watu wa umeme wanakuwa kama wasumbufu, wanasema shughuli hii bado haijakamilika. Wewe mwenyewe umeona zile nguzo za umeme, kila mashine iko kwenye nguzo, ni kuvuta ule umeme, yani ule waya. Ni kuombe wao ukitoa sauti pale TANESCO asubuhi, nafikiri watakuja, maana watawaambia kama haiwezekani bwana, ni muombe rais aweze kaingilia hili jambo kama.
Uwajibikaji wa Waislamu kuhusiana na Uislamu na maendeleo ya Waislamu. Hii naisema kwa dhati kwa sababu kujitambulisha kwenu kumenipa mimi mwanga mkubwa kwamba hata sheria za nchi mnazifahamu, kwa sababu cheni mlioitaja ni cheni ambayo inatakiwa katika kila mahala, pale mahala ambako sheria inasimama. Na katika muktadha huo tunaamini kwa mujibu wa sheria hakuna uvunjifu wa sheria, lakini si hivyo tu, mnakwenda katika taratibu ambazo zitawapeleka katika nchi ya ahadi.
Amin.
Baada ya kusema haya, mengine tutayachukua, tutamshauri shehe wa mkoa kwa wema na kwa uadilifu mkubwa, ili aweze kusukuma yale mlioyakusudia yafike katika nchi ya ahadi. Na mimi nawaahidi pamoja na jopo tuliloambatana nalo kuhakikisha kwamba tunamshauri vyema shehe wa mkoa ili Makuru iwe kitovu cha Uislamu katika mkoa wa Singida.